Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni kwa ajili ya Gen Z wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. First of all, nilikuwa nataka Gen Z msije mkajisikie vibaya, msije mkajilaumu au pia msikubali mtu yoyote akawalaumu au akawafanya mkajisikia kama labda sijui mme let down nchi au nyinyi wenyewe mmeji let down. Trust me, dunia nzima ina understand. Mimi personally, I understand. I understand. Okay? Kama mnakumbuka baada ya yale maandamano ya tarehe 29, haya maandamano ya pili yaliitishwa na Gen Z wenyewe na mimi nikayasupport. And kama mtakumbuka ile, I think ilikuwa kama 2 weeks ago, nilisuggest tubadilishe ile tarehe ya maandamano iwe Christmas Day. I think kuna watu walikasirika nilivyoweka ile suggestion. Oh, watu wanataka hiyo tarehe. Lakini mimi nilikuwa naelewa ni kwa nini ni suggest siku ya Christmas. Kwa sababu nilishaona hii tarehe 9 Disemba serikali imeweza kucontrol movement za watu kutoka. Wameshaweza kuzicontrol. Yaani walivyocancel tu sherehe, nikajua hii siku sio. Maandamano Tanzania lazima yawe siku ambao government haiwezi ku control movement. Hii ndio ilikuwa one of the environments ilifanya yale maandamano ya Oktoba 29 yakatokea. Ni kwa sababu government ilikuwa hai control movement. Ndio maana nilisema haya maandamano yaanze siku ya Christmas. Kwa sababu siku ya Christmas ni siku ambayo serikali haiwezi kucancel Christmas, haiwezi kuambia watu, oh, msitoke siku ya Christmas au siku ya mwaka mpya. So Tanzania maandamano lazima yawe kwenye siku kubwa, siku za Christmas, mwaka mpya, siku ya Idi, siku ya uchaguzi, yani siku ambazo watu hawawezi kufungiwa ndani. Okay? Na so kinachohitajika hapa ni kujipanga. Kinachohitajika hapa ni kujipanga vizuri na kujipanga na siku ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa kila mtu kutoka na kuandamana kwa amani. So I'm suggesting maandamano yafanyike siku ya Christmas kama nilivyo suggest before. But then again, I think mtawaachia wenyewe Gen Z wataamua watakachotaka kufanya. Cha msingi ni kwamba hatuwezi kurudi nyuma, ndugu zangu. Lazima tuendelee kupambana. Hatuwezi kurudi nyuma. Tumepoteza watu. Sasa hivi Watanzania tunaishi chini ya mtutu wa bunduki. Yani that's just, hiyo ndio situation iliyopo. Na mtu yote asijidanganye. Sasa hivi Watanzania tunatawaliwa kwa bunduki. Tunaishi kwa hofu. Tunaishi chini ya serikali ambayo hatuitambui, hatukuichagua, serikali ambayo iliua wananchi 10,000, zaidi ya 10,000 ili iweze kuwa madarakani. So ni lazima tuendelee kupambana, na nitafanya video nyingine kwa ajili ya international community. Lakini for now, Watanzania msijilaumu. You have been through a lot. Kinachohitajika sasa hivi ni kujipanga and to move forward.